Hi guys, mko aje? Hope mko poa, pia mimi niko poa. So kuna wasee wenye wamekuwa wakiniuliza nilifanyanga ama meno yangu ilifanyanga nini. So guys, wacheni niwaambie venye kitu yenye ilifanyika. So back in 2017 nilikuwa naumwa na hii meno sana. Nitawekea picha yangu ya kitambo muone venye hii meno yangu ilikuanga kitu 2017 huko hivyo. I mean, nilizaliwa mimi inaitangwa ile space inakuanga hapa katikati ya meno hiyo. So kuna venye ilikuwa imeanza ku decay, tulikuwa tunasemaga ku decay, ku decay, sijui nitaita aje kwa Kiswahili. So hiyo space ya meno yenye ilikuwanga hapo, kuna venye hiyo meno ilikuwa imeanza kuoza. So ilifikanga time sasa, ikafika 2017 ikakuwa weak, then ikaanza kuniuma. So niliendanga hosi nikang'olewa. After nimeng'olewa, nikauliza kama naweza wekwa ingine permanent, wakaniambia ya wanaweza niweka, but hiyo kuwekwa permanent ikakam after nimewekwa permanent, but si kuwekwa hiyo time yenye niling'olewa because I have to wait, lazima ninge wait 2 weeks ndo sasa hiyo nini place ikauke. After sasa hiyo time 2017 nikawekwa, ikakaa 2017, 2019 ikakuwa weak, ikang'oka, then nika replace. After sasa nime replace ndio sasa nikakaa nayo mpaka 2022 and 2023 hapo hivyo mwanzo. So unaona sasa ilikuwa 20, kutoka 2019, kutoka niwekwe mara ya pili 2019, ikakaa miaka 3, miaka 4. So nilikuwa nimesahau kabisa ati nikuanga na meno ya kuwekwa. So nakumbuka ilikuwanga siku moja nikaenda kuuma apple, mi nilisikianga tu kwa, so nilishtuka because hiyo time bado nilikuwa nafanya content. After nimesikia kabisa hiyo ni meno yangu imetoka, nilijaribu niliacha kwanza na hiyo apple, nikajaribu kuifix, nikasikia inarudi, you see. So nikifanya video, nilikuwa nafanya video kwanza naacha kabisa. Kuna time hata ningefanya video nikiongea hivyo nasikia imetoka. So ikaenda hivyo ikikuwa loose kabisa. Siku moja pia, siku hiyo, yani hiyo wiki pia mi nilikuwa napenda apple sana. So unaona venye si apple inakuanga hapa hivi, kunakuwa na kale kamti kenye mtu anang'oanga kenye kanakuanga hapa chini kwa apple, si apple iliko hivyo, haka kamti kanakuwa kenye kanakuwa kameshikilia kwa nini mahali inakuanga hivyo. So mi nikasahau tena ati meno yangu iko na shida, nikaenda kutoa hivi na meno ikatoka. So nilikuwa nimezoea meno inaweza toka, so nikaiwekanga hapa penye sasa unaweza weka hivyo. Then kale kamti pia kaling'oka, kale kamti kalitoka, nikakaeka wapi? Hapa pia mahali pia kulikuwa na meno. Mi nikaendelea kukula apple yangu kawaida, then ndo niweke meno. Do you know guys, nilisahau nilikuwa na meno kwa mkono, na hiyo time nilikuwa naishi fourth floor, so niko na meno kwa mkono na kale kamti ka apple. Mi nilitupa nikifikiria ni kale kamti. Nakumbuka nilifanya hivi na nikaendelea kukula nini. Ah, later sasa after nimemaliza ndo nilikumbuka, "Kai, meno yangu imeenda wapi?" Bali hata sikukumbuka ati kuna kale kamti kenye nilitupa. So after imenihit nikakumbuka, nilienda hadi pale hivyo chini kuangalia. You see? So watu wenye wamekuwa wakiuliza ni nini meno yangu ilifanyika, nilifanya meno yangu, hiyo ndio kitu yenye ilifanyika. Na hiyo meno nilikuwa nimeweka, by the way, explain, nilikuwa nimewekanga na do mob hiyo time because mi nikienda hosi niliambiwa kuna za kutoa na kuna permanent. Mi nilikuwa naingi permanent. So nimesema hivi because nimesema nichukue hii video nikamwambia venye kenye kilifanyika because kuna wasee nimeona na wakitaka kujua what happened. Yeah, so feel tagged. Watu wenye walikuwa wanataka kabisa kujua what happened. So yeah, nipata do nitaenda nitaweka pia nitarudisha hiyo meno because kuna kuanga na level yeah, yenye unataka kuwekwa because hiyo time hiyo hosi yenye niliendanga, cheapest ilikuwanga thao 8, cheapest ilikuwanga thao 8 because sasa kuna venye wanaekanga inakaa juu ya hii, you see, kuna venye wanaekanga inakaa juu ya hiyo, but unajua sasa nimekuambia ilikuwa do mob, cheapest ilikuwa 8000. Mimi hiyo time nilikuwa nimewekanga ya 24,000, so ikafika place nikaona hii 24 tena niweke meno, then juu kuna venye nilikuwa naona nikikaa vibaya for me, kwanza nikaenda nikaweka ile yani ile tu yani naweza toa, although sasa hiyo ya kutoa haikucover hii nini vizuri, na ndio unaona haikucover ni sasa nikitoa hivi kuna space. Unaona But sasa nikipata hizo 24K, of course I maybe imepanda because unasikia ilikuwa 2019, so maybe imepanda, so maybe ni 30 ama 28, 26 hapo hivyo. Yeah, so that's what happened, guys. Nawapenda. Subscribe, like, comment.